Ni soapstone, kama ni hiyo ingine, hata mpaka mufike Kahawa, tunataka muwe na mahali ambayo inafanyiwa value addition. Pale tutakuwa na common user facilities. Tuhakikishe ya kwamba mali ya watu wa Kisii haiuzwi kiholela, pia inapangiwa vizuri, ndio watu wa Kisii wajumuike na Wakenya wengine kuzalisha uchumi, ndio tufukuze umaskini. Mogonga hoye! Pia kuna mambo mulinieleza hapa, mambo ya barabara yenu. Kuna barabara ilikwama hapa, tunaelewana? Sasa sikizeni, mimi nimeenda nimewatafutia pesa, sawa? Sasa niko na pesa yenu milioni 300 ya kukamilisha barabara yenu na kujenga ile daraja ambazo zilikuwa zimekwama hapa. Na mimi nitatuma waziri wangu wa mambo ya barabara akuja ashughulike na hiyo maneno. Hiyo maneno ilichelewa kwa sababu sijui maneno gani ilitokea. Sijui mjumbe yenu aliniambia ya kwamba sijui tufanye namna gani. Mimi nawauliza, mnataka tuendelee na siasa ama tupange maendeleo kwanza? Nyinyi watu wa Mogonga, mnataka tuendelee na siasa ama tupange maendeleo kwanza? Si tupange maendeleo kwanza ama namna gani? Ndio mimi nawauliza watu wa hapa, muko na Technical Training College hapa inaitwa Nyamasabakwa ama inaitwa nini? Gesabakwa. Pale nimewapatia milioni 140 kujenga hostels ya vijana wenu hapo. Na sikizeni, mimi nilikuwa hapa Kenyenya headquarters yenu, si namna hiyo? Pale Kenyenya, mwambie watu wa Kenyenya mimi nitakuja hapa mwezi wa 6. Pale nimewapatia milioni 640 ya kujenga affordable housing na milioni 180 ya kujenga soko kubwa ya watu wa Kenyenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nipange mambo yenu ya maendeleo, malize barabara, nihakikisha kwamba tunajenga masoko, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wenu. Sikizeni watu wa Mogonga, pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa masomo ya watoto wetu, na ndio mimi niliwaeleza, mkinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, nitahakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Leo tumeajiri ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu wapya 100,000 kuhakikisha kila mtoto akienda shuleni anapata nafasi ya kusoma. Mogonga hoye! Mogonga hoye! Vile vile mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hatutaki mwananchi tena auze mali yake ama shamba yake ama mifugo yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Sasa tumeweka mpango mpya wa SHA kuhakikisha kila mwananchi ambaye amejiandikisha ndani ya SHA anaweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is what we want. Hapa Simba Arati yuko hapa. Wananchi 655,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. 600. Sema hivi hapa, wananchi waliojiandikisha tayari kwa SHA ni wananchi 655,000, na tunataka tuhakikishe ya kwamba wananchi wote wanajiandikisha ndani ya SHA, ndio tupange mambo yao ya matibabu, tupange madaktari wa kutosha, tupange madawa ya kutosha, na tupange wauguzi wa kutosha na vifaa ya kutosha, ndio tuhakikishe afya isiwe starehe ya matajiri na walio na kazi na walio na pesa. Afya iwe ni haki ya kila mwananchi. Watu wa Mogonga, mnanielewa? Sasa nyinyi, mimi nataka niwaulize, Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha pale kwa SHA? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA nione? Ala, yani kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sikizeni my friends, hapa Kisii tumelipa tayari 5 billion shillings gharama ya hospitali ya wale walioenda hospitali, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo program ni ya kuhakikisha mwananchi asifanye harambee, asinunue, asiende kuuza shamba yake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama yote ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya Kenya. Mogonga hoye! Borabu hoye! Mnasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee na kazi. Mnasema nijenge hii soko, niwatengenezee barabara, nimalize ile bridge iko hapo, tufanye affordable housing, tuunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Tunaelewana? Mogonga, tunaelewana? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa mapema leo, kwa sababu tunataka tuhakikishe hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma tena. Nyinyi mnajua nimetengeneza serikali ya broad based. Tumeunganisha chama ya ODM na chama ya UDA na tukasema tunataka serikali ambayo inawaunganisha Wakenya wote. Hatutaki tena ile siasa ya zamani, siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Tunataka tushughulikie maendeleo kwa Kenya mzima, sehemu zote kwa usawa. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Mogonga, nimekuja hapa kuwauliza kwa heshima kubwa, kama Wakenya tutembee pamoja. Mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Si tukisimama pamoja tunapata nguvu? Ndio mimi nawauliza, mimi nimekuwa hapa Kisii tangu Jumapili, nimekuwa Kisii jana, niko Kisii leo, mimi nitakuwa Kisii kesho, na yote ni kwa sababu ya maendeleo ya Kisii. Nimesema hii Kisii haitawachwa nyuma tena kwa mambo ya maendeleo. Kisii hoye! Borabu hoye! Mogonga hoye! Sikizeni bwana, nataka mnisikize kwa makini. Watu wa Borabu, nyinyi vijana, ngojea, ngojea, ngojea. Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi nimesema nimekuwa hapa tangu juzi. Na nimekuwa hapa tangu juzi kwa sababu nimeamua ya kwamba Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ubaguzi, hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Tangu juzi mimi nilifika hapa Kisii Jumapili, na pale mnajua muko na football club ya hapa Kisii inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Ile inaitwa Torebobe. Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Juzi hawa vijana wenu wa Shabana waliniambia niwanunulie basi ya kisasa. Juzi Jumapili nimewaletea basi ya shilingi milioni 27. Basi inakaa kama ndege. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nyinyi mnajua tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta, si namna hiyo? Lakini nimesema vile vile watu wa Kisii wanatoshana pia na stadium yao. Nimekuja kuanzisha stadium mpya ya Kisii ya shilingi bilioni 1, na hiyo stadium mimi nataka ikamilike ndani ya miezi 6, mimi nikuje nifungue, muendelee na maisha yenu hapa Kisii. Kisii hoye! Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa Kisii tunajenga nyumba 13,000 mpya. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga manyumba.
Tumewapatia pesa 2.5 billion ya kujenga hizi masoko. Mnaona hii soko iko hapa? Tunajenga soko 22 kama hii Kisii. 22 markets. Hapa Nyamache tunajenga soko. Kule dunia hiyo yote tunajenga soko. Ni kwa sababu tumesema tunataka hata wewe mfanyi biashara ndogo ndogo usifanye biashara yako kwa mabanda ya miti kama hii. Tunataka kujengea soko mzuri, wewe biashara yako ikae na heshima kama biashara ya watu wengine. Wale wako kwa benki si wako kwa ndani ya nyumba? Kwani huyu mama mboga amekosa nini? Anafanya kazi hapa mahali iko jua, vumbi, sijui matope na nini. Tumjengee soko vile vile. Ama mnasemaje? Nasema tuendelee namna hiyo. Tuendelee namna hiyo. Vile vile mimi nimefika hapa ndio mjue ya kwamba mimi nimeungana na hawa viongozi wenu. Nimekubaliana na Simba Arati tuunganishe uongozi wa county government na national government kwa manufaa ya wananchi wote wa Kisii na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na wauliza ndugu zangu watu wa Kisii, mnakubali tufanye kazi pamoja? Mnasema niunganishe wabunge na gavana wetu na MCAs tufanye kazi pamoja kwa manufaa yenu, ndio tupange maendeleo. Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Jameni, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mogonga mnasemaje? Ati watu wa Mogonga mnasemaje? Ati Borabu mnasemaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Wapi tutam ya Simba Arati? Nione tutam ya Simba Arati. Wapi tutam ya William Ruto? Nione tutam ya William Ruto. Sasa niwaulize, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mogonga, sawa sawa? Si mnajua kuna majamaa wengine huko wako na pepo chafu ya mambo ya ukabila, wanatuambia shares, wanatuambia upuzi ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi. Mimi nataka niwaulize wale ambao tunashindana na wao, kuna kazi yoyote wamefanya hapa Mogonga? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Borabu? Mimi nataka niwaulize watu wa Mogonga, si nyinyi ndio mnachagua viongozi ama nani anachagua? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua senator? Si mnachagua governor? Hata rais nyinyi ndio mnachagua. Si kila mtu anachaguliwa kwa kazi? Kuna mtu anachaguliwa kwa matusi? Ndio mimi nawaambia wale wengine wanatembea huko wakizurura, wakuje Mogonga waonyeshe kazi yao. Ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Tupangane. Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi. Ama namna gani? Mogonga hoye! Kwa hivyo wa Mogonga mnasemaje? Ati Mogonga mnasemaje? Ati Mogonga mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Mogonga. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe gavana wetu Simba Paul Arati.